Hivi wewe unajikuta nani labda? Unajiona kidume, unajiona simba, eh? Kwa sababu siwezi kuwa naongea kila siku unashindwa kunisikiliza. Sikiliza nikwambie. Nitavunja ile mipaka ambayo mama aliiweka kwangu. Naweza nikakufanya kitu kibaya sana mdogo wangu, kwa sababu siwezi kuwa nazungumza wewe unisikilizi. Ninachohitaji kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Nenda kamwombe yule binti msamaha. Sikiliza nikwambie kaka, usinifuatilie katika maisha yangu, kwa sababu maisha yangu ni ya kwangu, ya kwako ni ya kwako. Mbona unapenda kunifuatilia? Hakuna kitu chengine cha kufanya zaidi ya kunifuatilia mimi? Sikiliza nikwambie Doto, tumezaliwa na mama mmoja, tumelelewa pamoja sisi, tumenawishwa pamoja. Unazungumza upumbavu wewe. Kama mama asingeniwekea mipaka, leo hii usingekuwa unanijibu dharau, ningeshakufunza. Sasa sikiliza nikwambie, ni mbaya sana kuziumiza hisia za mtu. Ikiwa anajua kabisa wewe unampenda yule binti, unapaswa kwenda kumwomba binti msamaha na sio kujitia na moyo mgumu, ikiwa anajua kabisa wewe unampenda yule binti. Na kama unampenda na yeye anakupenda, kwa nini ushindwe kuwa naye? Hivi unakuwa na mpumbavu kiasi gani? Tambua, ni dhambi pia kuzidhulumu hisia za mtu. Ninachohitaji kutoka kwako, kesho nenda kamuombe msamaha. Mimi siwezi kwenda kumuomba msamaha. Alafu isitoshe, unazungumza kuhusu masuala ya kesho. Unaijua kesho? Kesho ni ya Mungu pekee. Na siwezi kamwe kuamini kuhusu kesho. Wewe unajifanya ni mtu usiyeamini kesho. Sawa, kesho ni ya Mungu. Kama kesho ni ya Mungu, haikufanyi wewe usiwe katika mahusiano na yule binti. Mpe muda wako basi uliokuwepo. Au basi tatizo lako lisimsababishie yeye kumuumiza, kumtesa ikiwa anajali kuhusu wewe. Wewe unajifanya ni mtu usiyeamini kesho. Sawa, kesho ni ya Mungu. Kama kesho ni ya Mungu, haikufanyi wewe usiwe katika mahusiano na yule binti. Mpe muda wako basi uliokuwepo. Au basi tatizo lako lisimsababishie yeye kumuumiza, kumtesa ikiwa anajali kuhusu wewe. Kama mahusiano, mimi ndo sihitaji kuwa na mahusiano. Kwa nini unilazimishe? Kwa nini unilazimishe? Hata kama mimi nampenda yule binti, lakini najua hali ninayoipitia mimi, najua blaza. Kwa nini unanilazimisha? Lakini sihitaji pia kuzitesa hisia za binti. Naelewa. Mungu amewaweka wanadamu waishi pamoja. Unachokifanya wewe kwa yule binti ni ukatili. Unamkatili mtoto wa watu. Jaribu kuwa na utu. Mbona ufanani na mimi pacha yako? Mbona unakuwa na moyo wa ajabu? Sikiliza, na kuachia neno moja tu, nenda kamuombe msamaha. Mimi naondoka. Sawa, lakini mimi sitoweza kwenda. Na masuala ya kesho blaza, achana nayo. Kesho unazungumza kuhusu kesho. Hivi bro, unaijua kesho wewe? Blaza, unaijua kesho? Kesho ni ya Mungu.
Bibi, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu. Mjukuu wangu umependeza sasa hivi.
Asante bibi.
Kwa kweli imekuwa bahati leo nimekutana na wewe mjukuu wangu.
Ndio bibi.
Hebu niambie siri ya rafiki yako Loveness. Kwa kweli, yani hali yake sasa hivi inanitisha sana.
Sawa.
Maana hana amani, hali yani kawa mtu wa kusononeka tu. Kwa kweli hali hiyo inanitisha sana. Kwa hiyo mjukuu wangu, hebu nipe siri ya matatizo yake. Ni nini hasa kinachomsumbua?
Kwani bibi, Loveness hajakwambia chochote kinachomsumbua?
Kwa kweli hajaniambia chochote. Natumaini majibu nitayapata kwako mjukuu wangu.
Lakini bibi, Loveness anasumbua na mahusiano, na kila nikimshauri achane nayo, lakini hanielewi kabisa. Nimeshajaribu lakini bado anakuwa mgumu, hanielewi chochote. Na kijana anamsumbua ni Jonas, wale kama pacha wale wawili. Sasa kuna mmoja wao ndo anamsumbua. Nimeshajaribu kumwambia achane naye, lakini haelewi mjukuu wako. Mimi nifanyeje bibi? Nimeamua kumwacha.
Kwa kweli nilijua tu mguu pekupeku kila siku ndio hayo mliokuwa mnayataka. Nashukuru kwa kunifahamisha.
Ile kesho ambayo tulikuwa tukizungumzia ndio hii hapa imefika. Doto, kesho ni ya kwetu sote, kesho sio ya Mungu. Na kama ni kufa ni mipango ya Mungu, ila Mungu kesho yetu anatubariki ili mradi tuweze kutimiza ndoto zetu. Angalia wote ambao walishaweka mipango yao sawa, leo imefika, wametimiza ndoto zao. Lengo langu ni moja tu, ni wewe kufanya maamuzi ya kutimiza malengo yangu ambayo niliyazungumza jana kuhusu kesho, na kesho ndio leo imefika. Nahitaji uende ukamwambie yule binti, kisha umuombe msamaha. Labda nikwambie kitu Doto, siku zote huwezi jua urefu wa kisima mpaka kikauke. Na kushangaa wewe ambaye unaizungumzia kesho na kuihofia kesho, ambayo kesho ni ya kwetu sote, wala kesho sio ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kutubariki, ila sio wewe ambaye unang'ang'ania kesho au kutoiamini kesho, ikiwa kesho ni ya kwetu sote. Doto, unapaswa kubadilika. Ila leo sitaki kuongea sana zaidi, nahitaji kuitimiza ndoto yangu ya hii kesho tuliokuwa tukizungumzia. Haya, angalia mimi niliyoweza kuiamini kesho haijafika, si imefika. Nimeweza kutimiza malengo yangu, na wewe utakuwa shahidi pale ambapo utafanya maamuzi ya kumwambia binti ukweli na kumwomba msamaha. Sikiliza nikwambie, endapo hutaweza kuongea na yule binti siku ya leo, ina maana hukutaka ndoto zangu zitimie, bali ulitaka tamaa zako mbaya na akili potofu ndio ziweze kutimia. Ukuiamini kesho, lakini kesho imefika, mbona upo mpaka sasa? Naondoka, lakini hakikisha unaongea na yule binti. Nenda kamwombe msamaha binti wa watu ambaye anakupenda na anatambua nini maana ya upendo. Mbona hajawa na wanaume wengine? Amekuchagua wewe. Tena kuwa makini sana. Na laiti kama ukiendelea kupigana na iko kivuli, hautapata faida yoyote. Usichokiona ni sawa na usichokijua. Usiwaze sana kuhusu kesho, kwa sababu kesho ni ya kila mtu. Wangapi wameamka siku ya leo? Na kuhakikishia kila kesho yangu utaiona kuwa njema mpaka Mungu atakapopanga, ila mawazo yako potofu yatazidi kubaki kwenye upotofu wako kutokana na akili yako mwenyewe. Na huo ukimya wako ni ishara tosha ya kuamini kuwa maneno yangu umeweza kuyasikia. Wakati huu unaondoka, hakikisha unakwenda kumwomba binti msamaha, na usisahau kuiamini kesho.
Mjukuu wangu Lightness, usinifiche. Kwa nini unifiche mjukuu wangu? Mimi nakupenda sana mjukuu wangu. Mbona mama yako hakuwa hivyo? Unanizalilisha mjukuu wangu. Kwa kweli nasikitika sana. Unakonda, unanyong'onyea, unazidi kuisha, huli chakula. Alafu unanificha. Usinizalilishe mjukuu wangu.
Bibi, mimi sina mawazo yoyote. Sina tatizo lolote bibi yangu, niko vizuri tu.
Sio kweli.
Wewe kuna kitu tu unachokificha, lakini tambua kwamba ipo siku mimi nitakielewa tu hicho kitu. Mimi ni mtu mzima, huwezi ukanificha kitu. Hali ulionayo sio ya kawaida kabisa.
Hapana bibi, mimi niko sawa. Ni wasiwasi yako tu. Niko sawa kabisa bibi yangu, hata usiwe na wasiwasi.
Ni sawa, lakini hali yako inaonekana kabisa, japo husemi, lakini hali yako inaonekana tu. Kwa hiyo kama unanificha mjukuu wangu, jua ipo siku hii hali itakuletea matatizo makubwa sana. Ni bora useme ukweli tukatatua tatizo lililopo ni tatizo gani, kuliko kunificha hali kama hii ulionayo. Mbona mama yako hakuwa hivyo? Hali ulionayo ni tofauti kabisa na mama yako alivyokuwa. Haya, kama unanificha, lakini ipo siku mimi nitaelewa tu ukweli uliopo kati yako wewe na hali ulionayo. Marahaba za nyumbani.
Namshukuru Mungu niko mzima kabisa.
Ndiyo.
Love wa jambo.
Lavu wa jambo. Nashukuru kukutana na wewe.
Na mimi pia nimefurahi.
Nina maongezi sana na wewe. Tena nilikuwa nakuhitaji kweli. Nilitaka nikwambie. Kwa nini unamfanyia hivyo mjukuu wangu?
Maongezi gani tena? Sijakuelewa bibi, unamaanisha nini?
Umemtenda mwenzio kiasi kwamba anakonda kila siku kwa ajili yako, halafu leo unajifanya wewe huelewi chochote.
Sasa hapo mimi sioni kosa langu Bibi Love. Sioni kosa langu kabisa. Labda unahisi mimi nimefanya kitu gani ambacho labda natakiwa kuhukumiwa?
Kama ulikuwa huna shida naye, usingefanya naye mahusiano. Kwa hiyo wewe unajifanya ni nani katika hii dunia? Na ninakwambia ole wako. Mjukuu wangu akipoteza maisha yake, ama zangu ama zako.
Mbona siku hizi sikuelewi kabisa? Yaani umekuwa unalala tu, yani ujielewi, huli chochote, kisa mapenzi. Shoga yangu, badilika. Hivi wewe unakumlilia mwanaume tena Doto, hata mwendani. Yaani kwa hadhi yako wewe unavyoiona kwa yule mkaka mbali mbali. Rafiki yangu, basi jifunze kuachwa. Kama mtu akupenda usimng'ang'anie. Sasa hivi mapenzi hamna kung'ang'aniana. Akikuacha achana naye, tafuta mwingine. Wewe unalialia, binti mwenyewe mzuri, yani yule bwana hata uendani naye. Ah, sio unazingua. Yaani sitegemei kabisa kama unaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa basi serious. Ah?
Shoga yangu, wewe hujui jinsi ninavyompenda Doto. Ninavyompenda mimi, ipo siku na wewe itakuja kukutokea.
Unampenda baba yako yule?
Sana.
Mmetoka tumbo moja. Wewe unavyosema kwamba unampenda, naye kuna mwenzake ambaye anampenda kule. Mtu kashakwambia hakupendi, achana naye. Hem, kwa basi kama mimi. Mimi sasa hivi mwenzako sina zile habari za kubembelezana. Kwamba eti mtu anipenda za kulialia anamtaka. Wa nini? Baba yangu yule. Mtu kakwambia sikupendi, achana naye, tafuta maisha yako. Sasa sikia rafiki yangu. Maki leo nishakuona, ratiba ya kusikiza mimi huwezi. Na mimi siwezi kuwa na rafiki ambaye hanisikilizi. Chukua basi maamuzi. Aise, mimi ukiendelea kumng'ang'ania yule Doto, si ndio Doto? Mtu mwenyewe yule. Mimi rafiki na amna utakufa.